Aweze kusalimia, lakini baadaye mlete mama naye kusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa makambi yote. Tulienda kwenye kambi la wachungaji na wamama wachungaji, tumemwona Bwana. Tunamshukuru Mungu pia kwenye kambi hili tumemwona Bwana. Mungu awabariki sana kwa mshikamano wenu. Tunamshukuru Mungu sana.
Makofi mengi kwa Bwana. Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Leo si tunafanana eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu lazima mtafika mahali mtafanana tu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mambo nimesahau tutakumbushana huko huko kwenye neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani kama natamani press team kidogo turudishe mawazo, manake tumesikia mambo ya kutisha hapa na misiba na nini. Press team, hebu tafadhali tuweze kurudisha akili. Bwana Yesu ape sifa. Haleluya. Kono amani tusalimiane, Bwana asifiwe. Amen. Basi hebu mpe jirani yako mkono wa upendo wa amani, kijua kabisa ya kwamba Bwana amekupa neema ya kukutana naye. Amen. Karibu. Kono amani tusalimiane, Bwana asifiwe. Kono wa amani tusalimiane, Bwana asifiwe. Kono wa upendo tusalimiane, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Baba Mungu mtakatifu uishie milele katika jina la Yesu na kubariki. Asante kwa siku nyingine tena, siku ambayo Mungu imepata kibali kwako. Asante kwa uzima huu na afya hizi ambazo Mungu umetupa kwa neema. Tunalibariki jina lako mtakatifu Mungu ishie. Tazama ni wakati wako sasa Bwana, tunakwenda kunyamaza kimya kukusikiliza wewe Mungu. Baba, ninaomba Mfalme wa rehema unitumie kama ulivyokusudia Jehova, nami nahitaji kujifunza kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwawezeshe watoto hawa kuelewa, kusikia na kuingia katika kutenda kile ambacho Mungu umesema na moyo yao. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Piga makofi mengi kwa Bwana. Amen, amen, amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikuombe ukae. Mungu leo ameona vema akukumbushe maeneo muhimu, maeneo ya lazima sana kwako wewe kama Mkristo uliokoka, Mkristo ambaye umepata neema ya kukombolewa kwa damu ya Yesu. Please, naomba watoto tafadhali, naomba watoto watulie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua adui ni ana akili sana. Shetani ana akili sana. Usipojua unaweza kufikiri ni jambo la kawaida, lakini hapo kuna akili ya adui. Anataka kututoa sisi tusitulie, tusikie Mungu, na hatima yake ukapoteza kitu ambacho Mungu alikukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Sema amen.
Lazima ukumbuke ya kwamba Mungu alitoa dhamana ya uhai wake kwa ajili yako, na ulivyofanya maamuzi ya kumkubali, Biblia inatuambia kwamba alitupa uwezo wa kufanyika watoto wake. Manake yani tukahesabiwa kuwa ni watoto wa Mungu kwa neema tu. Hakuna kitu chochote kingine tulichokifanya zaidi ya kukubaliana na habari njema, zaidi ya kukubaliana na Injili, zaidi ya kukubaliana na mahubiri ambayo uliweza kuyasikia, na hata ukaamua umpe Yesu maisha yako. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Amen. Amen. Na najua wewe ndivyo ulivyofanya, ukamwamini Yesu, ukampa maisha yako, na hatimaye ukahesabiwa kuwa kwako ni haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari wa 10, anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, sio kidogo, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi utakayoifanya kwa ajili ya Bwana. Hiyo kazi izae matunda, tena matunda yaliyo mema. Anasema na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Mungu kutuokoa na akatuhesabia haki kwa neema, tukapata kibali cha kuitwa watoto wa Mungu. Kuanzia hapo Mungu sasa anataka umjue yeye. Mungu anataka ujifunze kwake. Mungu anataka uwe na maarifa juu ya yeye, ili kwamba wewe uweze kuzaa matunda. Wewe uweze kufanya mambo ambayo yatakuwa ni baraka kwa Mungu, yatakuwa baraka kwa jamii, yatakuwa baraka kwa familia, yatakuwa baraka kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakolosai akatuambia kwamba tuenende kama ulivyo wajibu wetu. Uko wajibu wako kama Mkristo, uko wajibu wangu mimi kama Mkristo, uko wajibu wangu mimi kama mchungaji, uko wajibu wako wewe kama mshirika. Na katika huo wajibu utakapo ufanya kama unavyotakiwa, utampendeza Mungu. Na baada ya kumpendeza Mungu, maana yake kutakuwepo na matokeo yaliyo mema kwa hiyo kazi njema ya kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunajifunza kitu ambacho kinaweza kuwa na kichwa cha habari, kuenenda kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana. Unaweza kuandika kuenenda kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana kama kichwa cha somo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake. Yeye asemaye ya kwamba anakaa ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Wewe unayesema unakaa ndani ya Yesu na ambaye umehesabiwa haki kuwa mtoto wa Mungu, unayejiita mtoto wa Mungu. Sasa maandiko yanatuambia yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye Yesu alivyoenenda. Kama umekaa ndani ya Yesu, kama unakaa ndani ya Yesu, imekupasa kuenenda sawasawa kama yeye Yesu alivyoenenda. Ndio maana ya huyu Paulo mtume kuandikia hawa Wakolosai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haitoshi tu kusema kwamba sisi tumempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haitoshi tu kusema kwamba Yesu anakaa ndani yetu. Haitoshi tu, lakini Biblia inatuambia kama tumekubaliana ya kwamba Yesu anakaa ndani yetu, basi ni lazima tuenende kama vile vile yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunajifunza kutoka kwake, tunaangalia wapi alikopita, tunaangalia nini alichokifanya akampendeza Mungu, tunaangalia ni nini ambacho yeye alikifanya hata sisi tukajua kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu na ametoka kwa Mungu. Hayo ndio ambayo tunatakiwa na sisi tuyajifunze, na sisi tuyajue, na tuenende kama yeye alivyoenenda. Alikuwa muombaji. Biblia inatuambia kwamba alifunga siku 40 usiku na mchana. Maana yake ni nini? Swala la Mkristo yoyote anayesema ameokoka, swala la kufunga na kuomba sio hiari, ni lazima. Kwa nini ni lazima? Ni kwa sababu wewe umesema unakaa ndani ya Yesu, lazima uenende kama yeye Yesu mwenyewe alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni upendo. Ametufundisha na ametuonyesha maeneo mengi kwamba imetupasa tupendane. Maana yake ni nini? Maana yake hata wewe na mimi imetupasa tuwe na upendo kama Yesu alivyokuwa na upendo. Kwa hiyo swala la upendo sio swala la hiari. Sio swala la hiari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima. Kwa sababu nini? Huyu Yesu uliyemwamini na unajua jinsi alivyoenenda, imetupasa na sisi tuenende vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama aliwaonea huruma wajane, kama aliwaonea huruma yatima, kama aliwaonea huruma, kama aliwajali watu, maana yake na sisi tunatakiwa tuenende hivyo hivyo kama yeye alivyoenenda. Sema amina kubwa. Yesu ni kioo kwetu sisi. Yesu ni kioo kwetu sisi, na sisi ni barua. Watu watusome, yani watu wakituangalia sisi wamuone Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huyu mama aliyetoa ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajua kwamba Mungu yupo, Yesu yupo. Amen.
Amen.
Lakini hakuwahi kumuona Yesu kwa macho yake, wala anasikiaga tu kwamba Mungu yupo na Yesu yupo, hakuwahi kumuona. Lakini akamuona Yesu ndani ya hii familia. Akamuona Yesu ndani ya hiyo familia. Kwa namna gani? Maana yake upendo aliouona kwa hawa watu, akajua kwamba kweli Yesu anakaa ndani yao. Amewabadilisha, amewapika, wamefanana na watu wakao mbinguni japokuwa wako duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna vitu wamevifanya wakaenenda sawasawa na jinsi walivyojifunza kwa Yesu, wakaenenda sawasawa na vile ambavyo Yesu ametuagiza tuenende. Watu wakajifunza kwake, watu wakajifunza kwao, wakaona kabisa kama Yesu huwa anawafanyaga watu wakawa hivi, basi hakuna sababu ya mimi kuto kumfuata huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, injili sio lazima usimame kwenye majukwaa ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima ukae kwenye jukwaa ukahubiri, lakini matendo yako yatamfanya mtu amuone Yesu ndani ya maisha yako. Kusema kwako mtu atamuona Yesu ndani ya usemi wako. Kutembea kwako watu watamuona Yesu ndani ya kutembea kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moyo wako una amani muda wote, kwa sababu unaenenda kama jinsi huyo Yesu uliyemwamini alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu hapatikani kanisani tu. Si unanielewa?
Amen.
Yaani ninamaanisha nini? Namaanisha kwamba kanisani sio mahali pa kuonyesha yani wewe ndio mstaarabu, wewe ndio mtu una heshima zako, unavaa vizuri, unaongea vizuri, unasalimia watu kanisani. Lakini ukitoka nje ya hapa wewe sio yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yani Yesu si tu uonekane unapokuwepo kanisani, huko unakoishi, huko ndiko watu wanakusoma, huko ndiko watu wanataka umuone Yesu ndani yako, huko ndiko watu wanataka wamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna vitu vingine wanangu, nataka nikwambie hivi, vinaogopesha. Unajua Biblia inasemaje? Yaani nafsi yako isipokuhukumu una nini?
Una ujasiri.
Una ujasiri. Nafsi yako isipokuhukumu una ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chochote unachokifanya ukaona unahukumiwa popote ulipo, maana yake wewe, yani hiyo Roho Mtakatifu anakujulisha kabisa kwamba hiki kitu unachokifanya sio sahihi na ni dhambi. Biblia inasema nafsi ikikuhukumu kwako wewe ni dhambi, si ndio? Ni dhambi maana yake umefanya, ndio maana nafsi inakuhukumu, ndio maana Roho Mtakatifu anakuhukumu. Kama kuna kitu unakifanya popote ulipo, sio tu yani uko kanisani unajifanya ni mtakatifu, alafu katoka nje ya kanisa wewe yani ni mtu mwingine. Alafu dhamiri, unapokutana na watu wa kanisani, ndio dhamiri au nafsi inaanza kukusuta, basi ujue unachokifanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama dhamiri imeweza kusema acha, kama unaona kwamba hiki kitu hakistahili, acha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siku moja mimi napendaga sana kufanya mazoezi, eh? Napenda kufanya mazoezi, kutembea kwa miguu. Gari ninalo lakini naliacha nyumbani, natembea kwa mguu sana tu. Yaani napenda nikiunganisha safari zangu nilizotembea kwa siku at least ifike kilomita 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi siwezi kwenda uwanjani kule nikaanza kujogi na umri huu. Lakini nikitembea ni mazoezi tosha. Nikija kanisani napanda kwenye ngazi naenda ofisini ni mazoezi tosha. Nikitoka ofisini nikishuka ile ngazi ni mazoezi tosha. Nikienda nyumbani napanda ngazi naenda huko juu. Mazoezi tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione mtu anazidi kuwa kijana, anazidi kuwa, lakini umri, yani umri na mtu anavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Sio vinakujaga tu. Wakati mwingine tumepewa akili. Amen.
Amen.
Tumepewa akili na hii miili tumepewa tuitunze. Amen.
Amen.
Sio unajiendea tu kwa sababu una gari basi wewe ukifika kwenye gari umefungulia AC, ukifika ofisini umepaki gari hapo, umeingia ofisini umefungua AC. Yaani muda wote mapafu yanapata shida. Yaani muda wote mapafu yanapata shida, baridi inapiga, kifua kinabana nini. Mwisho wa siku ndio unakuta mtu anadondoka tu bila sababu zozote za msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika kutembea kwangu huko barabarani natembea, nikakutana na mwanangu mmoja, nampenda na namuheshimu, na hakuna siku zozote ambazo waga tukikutana huwa nisalimii. Lakini vile alivyokuwa amevaa alijifanya kama hajaniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi sikutaka kumshtua, nikajua huyu atapata pressure ataanguka. Ngoja nimwache tu aende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kama unaona kuvaa suruali mwanamke ni dhambi, acha. Lakini kama unaona una ujasiri, kama unaona una ujasiri na hukumiwi, vaa. Lakini sio unajificha. Unajificha alafu inakuwaje? Unajihesabia dhambi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unapenda kujiangalia jinsi ulivyo vizuri, Mungu amekuumba na nini, unataka uvae suruali ulijione figa zako, valia ndani, nunua kioo kikubwa kabisa, jigeuze geuze hapo ujiangalie. Lakini ya nini upate shida mitaani ukimkuta mpendwa una si utumwa jamani?
Yes.
Eh? Si utumwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajua hivi, sisi tulishakutana na hayo mambo, tumefundishwa hivyo, tumeridhishwa hivyo. Wewe kubaliana na hilo. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kukwambia ukivaa suruali ni dhambi. Mimi siwezi kukwambia hivyo.
Lakini wewe umekuta mazingira, ukikuta watu wanalala wanaelekeza kichwa mashariki, wote wanaelekezaga huko, na wewe elekeza huko. Paulo mtume akawaambia watu kwamba hivi, msimhukumu mtu kwa sababu ya kula mboga. Amen. Kama umekuta anakula mboga za majani, matembele na nini, na umeenda nyumbani kwake, usimwambie mimi silagi matembele, mimi nakulaga kuku. Wewe kula matembele mpaka siku ya kukaa hapo kwenye haya mazingira, ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese? Maana wewe si unajisikia furaha mwenyewe. Ukivaa suruali si unajisikia furaha mwenyewe. Kaa, vaa nyumbani kwako, uko chumbani kwako, alafu weka kioo kikubwa, jitazame, ujifurahishe. Lakini wengine, kama unataka wengine waangalie morphological appearance yako, nini unachokitaka hapo, na wewe ni mlokole. Miruzi utakapoongezeka huko mitaani, utamlaumu nani? Watu watakapokufukuzia nyuma, umepita na wao wanakufukuzia nyuma, nani utakayemlaumu? Si wewe mwenyewe umejitengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wokovu ni kitu chepesi sana, lakini sisi wenyewe tunajinyanyapaa, tunajitesa, tuna hivyo. Mwisho wa siku utaona, mimi bwana, mimi nikivaa suruali napendeza. Sasa kule kanisani wananizuia, mimi siende kanisani. Yaani unaacha wokovu kwa sababu suruali ukivaa inakupendeza mwanamke. Yaani umkose Mungu kwa sababu ya vazi ambalo wewe unaona linakufaa, linakupendeza. Ngoja nikwambie wanangu, hasa ninyi mabinti, sikiliza niwaambie. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vile utakavyojaribu kujifanya uonekane kwa watu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo mtu atakaye kuona mpaka akavutiwa na wewe akuoe. Kama amevutiwa na wewe akuoe kwa sababu ulivyokuwa unaonekana ile vaa yako, au ulivyokuwa unaonekana appearance yako, maumbile yalivyokuwa, yani nguo ikaonyesha. Sasa mimi nataka nikwambie, hata kama huyo mtu atakuoa, hivi unafikiri unapokuwa naye nyumbani kwako wewe na yeye, atakuwa anaona, yani atakuwa anakuona vile vile kama ulivyovaaga, kama ulivyokuwa unavaaga mitaani, au alivyokukuta ulivyokuwa unavaa, ndivyo utakavyokuwa. Maana ukiwa jikoni kule unapika utakuwa kama vile. Unapofua nguo pale unakuwa hivyo. Mtakapokuwa huko chumbani mtakuwa hivyo. Yaani nataka nikwambie hivi, kama Mungu amekuumba, amekuumba tu hivyo ulivyo, na Mungu alishakuandalia wa kwako, yaani wa kwako wa kufanana na wewe.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilazimisha, kama alipenda vile ulivyokuwa unaonekana na visuruale na nini na nini, atafika nyumbani umevua suruali, hauna suruali. Sasa atasema nilipotea kumbe. Bwana Yesu asifiwe. So unajua suruali zingine zinabeba. So unaelewa? Yaani mtu hayuko hivyo lakini zinabeba. Na ukitaka kujua, wewe angalie tu wanawake wanaovaa suruali. Hawezi kutembea hapa mpaka pale Pentecoste bila kukamata hiyo suruali na kuilazimisha iende juu. Maana yake kuna vitu anavibeba vikae vizuri.
Ina boost.
Do you understand me?
Yes.
Tunaongea mambo ya Mungu, lakini mambo ya kijamii ni muhimu kujua, kwa sababu unaweza ukadanganyika kwa ujinga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha Mungu akupe mtu unayefanana naye. Maana yake kufanana na mtu sio kwa maumbile, sio kwa sura, sio kwa nini, kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanana naye na hata ukiolewa, hata ukioa, una miaka 7 ya kufanana. Yaani una miaka 7 ya kukaa na mtu mpaka mfananie, mpaka umfananie miaka 7. Yaani wewe kama umeoa, umeolewa haujafika miaka 7, jua kwamba bado nyinyi mnachunguzana, hamjafika kwenye jibu.
Sasa omba Mungu ukifika kwenye jibu usije ukajikinai, ubaki kama ulivyokuwa. Maana ukijikinai wewe ni mlokole, utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuenende vile vile kama huyu Yesu tuliyompokea alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini?
Mafundisho.
Sasa huyu ni Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Lakini Biblia bado inasema mimi ni Mungu nikufundishaye. Yaani kila andiko lililoko kwenye Biblia lina fundisho. Kila andiko lililoko kwenye Biblia lina fundisho. Na hilo fundisho lililoko ni uzima, hilo fundisho lililoko ni uhai, hilo fundisho lililopo ndio maisha yako. Sasa kila andiko lina pumzi ya Mungu na kila andiko linafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna andiko lolote ambalo halijabeba uzima wako. Tunapozungumza uzima, tuzungumze uzima ule wa kupumua, uzima huo. Kuna uzima wa biashara, kuna uzima wa ndoa yako, kuna uzima wa kazi yako, kuna uzima katika jamii. Yaani uzima, kila neno, kila andiko limebeba uzima katika sehemu ya maisha yako.
Amen.
Afya yako, neno limebeba. Sasa kama inafika mahali baadhi ya neno la Mungu unaliona kama ni kitu cha kawaida, hautaki kumaanisha wala hautaki kujua kwamba hili neno lina pumzi ya mimi kuishi kwenye biashara yangu, lina pumzi la mimi kuishi kwenye na afya yangu, lenye pumzi ya mimi kuishi kwenye kazi niliyoajiriwa, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu kuishi, kwa mke wangu kuishi, kwa mume wangu kuishi. Yaani kama hujui utachukulia kama ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee Isaya 48 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Isaya 48 17 hadi 18. Mungu akubariki mwanangu Komba, kwanza kwa sababu umelitii tangazo la Jumapili iliyopita. Tarehe 30 mwezi huu. Ni mwezi wa ngapi mwisho kusoma kwenye simu?
Mwezi wa 9.
Mhasibu hakuwepo, lakini kuna Roho Mtakatifu alitangaza, alitoa tangazo mwezi wa 9, mwezi tarehe 30 hakuna kutumia simu kusoma.
Amen.
Kila mtu awe na Biblia. Soma.
Kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari kuanzia wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Hebu ishia hapo kwanza. Yaani anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye upate nini? Hakuna fundisho lolote tunaloliachilia hapa katika madhabahu hii ambalo kwako halina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo neno ni kwamba linakuongoza wewe katika njia ikupasayo. Yaani hilo neno utakalolisikia kwa namna moja au nyingine linakuongoza kuenenda kama vile Mungu anavyotaka uenende. Ndio tunasema kichwa chetu cha somo kinasemaje? Kuenenda kama ilivyo wajibu wetu kwa nani?
Kwa Bwana.
Sasa ukitaka kuenenda kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana, lazima uhakikishe neno la Mungu unalikubali na unalitii. Twende.
Amen. Mstari wa 18, laiti ungalisikia amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Jamani, hebu rudia tena. Naomba unisikilize mwanangu uliokuwa unasinzia hapo. Hebu sikilize vizuri hiyo point. Ni Yesu anatamani. Laiti ungelisikia mafundisho haya Bishop Assenga anakufundisha. Laiti ungelisikia mafundisho haya ambayo Bishop Assenga kila siku anakuletea kupitia yeye mwenyewe, kupitia watoto wake, kupitia watumishi mbalimbali anaowasimamisha hapa. Laiti ungelisikia, anasema ungekuwaje?
Laiti ungalisikia amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Amani yako itakuwa kama mto wa maji
Kama mto wa maji na haki yako kama
na haki yako
mawimbi ya bahari.
kama mawimbi ya bahari. Yaani haki itakuwa inafurika, haki itakuwa imekufunika, haki itakuwa inakufuatilia kama mawimbi. Laiti ungelisikia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni nini? Neno la Bwana.
Amen.
Neno la Bwana ni nini? Ni Yesu mwenyewe ambaye anasema muenende kama mimi nilivyoenenda.
Amen.
Kama mnanihitaji mimi kwa namna yoyote ile, muenende kama mimi nilivyoenenda. Iliyo haki ya kuitwa mtoto wa Mungu iwe ni haki halali. Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Nafikiri umemaliza.
Kuna ahadi nyingine 19 hapo.
18. Anasemaje?
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga,
Uzao wako ungalikuwa kama mchanga.
na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani sheria ya Mungu, yaani kwa maana ya neno la Mungu, yaani kwa maana ya Yesu, ukaenenda kama yeye alivyoenenda. Anakuambia familia yako ni baraka. Familia yako, yaani tuseme ukoo wako hautafutika. Jamani, hivi mnajua kuna watu ukoo unafutika kabisa, yani ukoo ulipotea.
Amen.
Si kwa bahati mbaya, ni kwamba mkono wa Mungu haukuwa pamoja nao hata chembe. Manake hata rehema ya Mungu haikuweza kuwagusa kwa sababu ya kutokukubaliana kabisa na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuenenda kama Yesu Kristo alivyoenenda, maana yake unafungua milango ya baraka zako, unafungua milango mpaka kwenye familia yako na kizazi chako kitakachokuja na kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuambie baba yangu, mama yangu ambaye una mtoto pengine bado ni mkorofi, bado hajaokoka, bado hakuelewi, wewe unaingia, unakuja kanisani, unarudi hakuelewi, unafanyaje hakuelewi. Nataka nikuambie hivi, yeye hangelijua kwamba anaishi, ana survive, anakuwa protected kwa neema ya wewe, angelisha ambatana na nani? Na wewe. Lakini yeye anapoona mambo yanaenda, anapoona yani mambo yanaenda, anafikiri ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ahadi ya Mungu. Mungu alishaahidi hivyo. Sasa ili hayo yaweze kuwatokea mpaka watoto wako, lazima uhakikishe ya kwamba yani unamlingana Mungu, unaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Umezishika amri, yani maagizo ya Mungu hujayaacha pembeni, wala hujachagua ya kufanya na mengine ukayaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Isaya 1:19 anakuambia hivi, yani kama mkikubali na kutii takula mema. Yaani kazi yako wewe mwanangu, nikwambie, kazi yako wewe ni kukubaliana na haya ninayokufundisha. Sikufundishi sera zangu mimi, na kufundisha sera za huyu uliyemwamini, na kwamba anataka nini, kwamba anataka uenende kama yeye alivyoenenda. Ukikubaliana na hayo ninayokufundisha, yani mema ya nchi hii ni yako. Tunanielewa vizuri? Utakula mema ya nchi hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ufalme wa mbinguni umegawanyika katika makundi mawili makubwa. Ufalme wa mbinguni Umegawanyika katika makundi mawili makubwa. Kuna ufalme wa mbinguni huu tulionao hapa duniani, ufalme wa Mungu hapa duniani, lakini kuna ule ufalme ujao kwa maana ya mbinguni.
Amen.
Si unanielewa? Yaani ukiona Mungu anazungumza swala la utakula mema ya nchi, manake ni katika ufalme huu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Manake ufalme huo ujao, ufalme huo ujao wewe ulishaahidiwa. Yaani kama utakuwa unatembea na kwa kuyatii haya maagizo ambayo mchungaji wako anakufundisha na watumishi wa Mungu wanakuelekeza, ukatembea katika hilo, swala la mbinguni wala sio swala la kupiga magoti. Hilo ni ahadi. Si unanielewa? Lakini swala la wewe kupata kukula mema ya nchi hapo duniani ni swala la kustruggle. Na unapo struggle ndo unatengeneza mazingira ya kule. Si unanielewa vizuri? Yaani ukistruggle kumpendeza Mungu, kuenenda kama Yesu alipoenenda, unatengeneza mazingira ya kule automatically. Yaani kadi Mungu anavyojifunua kwako hapa duniani, hujue mbingu zinakusubiri kwa hamu. Kadi mambo yanavyoenda vizuri hapa duniani, mbingu haina mashaka na wanajua kabisa siku zilizokubalika zitakapofika, yani mbingu inakupokea vizuri. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba Mungu asilimia zaidi ya 90 anazungumza ufalme wa hapa duniani, baraka za hapa duniani. Watoto wametuambia hapa, uheshimu baba yako na mama yako upate heri na kuishi miaka mingi duniani. Yaani hizi sheria za Mungu zinakupa wewe assurance ya kuishi hapa duniani kwa amani na kwa baraka na kwa mafanikio makubwa hapa kwanza.
Amen.
Yesu akasemaje? Petro alimuuliza Yesu, sasa Bwana mkubwa, sisi tumeacha yote tumekufuata wewe, tunapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia hivi, hilo tu Petro, nataka nikwambie hivi, hapa duniani ni mara 100, alafu na ule ufalme.
Uzima wa milele.
Yaani ni lazima uhakikishe vitu vya hapa duniani wewe vilivyo stahiki yako umevipata mara 100 hapa. Alafu hayo mengine ya huko juu yayo yalishaandaliwa. Kwa sababu kama wewe ni mtoaji, umekuwa mwaminifu kumtolea Mungu zaka, dhabihu za kila namna, sawasawa na maagizo, sawasawa na sheria ya Mungu. Unatoa sadaka sawasawa na sheria ya Mungu, zaka, malimbuko, sijui nadhiri, sijui, yani sawasawa na sheria ya Mungu. Maana yake hivi utakavyovifanya hapa vinatengeneza makao kule unakokwenda. Kwa hiyo automatically kama unatimiza sheria ya Mungu hapa duniani, hakuna kitu cha kukuzuia wewe usiende mbinguni.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Kama neno linasema ukikubali na kutii, maana yake hata kuyaishi maisha matakatifu utakubali na utatii. Yaani akikufundisha maisha matakatifu utakubali halafu utatii. Unanielewa? Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kukosa mbingu kama hivi unavyofundishwa hapa, utavitendea kazi, ni ngumu kukosa. Si unanielewa vizuri mwanangu? Kwa hiyo ishara ya kwanza ya wewe kujua kwamba naenda mbinguni ni kufanya haya majukumu ambayo Yesu anatuagiza kila siku kupitia neno lake. Kulitii neno lake na kulitenda, kulitii neno lake na kulitenda. Amen. Wewe kazi yako ni kukubali na kutii. Sisi kama wachungaji, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15. Biblia inasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanaoupendeza moyo wangu. Wachungaji wanaopendeza moyo wa Mungu ni wale watakao kufundisha wewe ili uwe na ufahamu wa kumjua Mungu, ili uwe na maarifa ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunapoachilia maarifa kwako, lengo tumpendeze Mungu. Hivi unafikiri mbingu mimi inafungwaje? Kama mimi niachilia vitu kwako ambavyo vinakupa ufahamu na maarifa ya katika kumjua Mungu na kumtumikia Mungu, mbingu inafungwaje kwangu mimi? Inafungwaje? Na wewe kazi yako ni moja tu, kukubali hayo ninayoachilia kwako na uyatii. Ndio kazi yako wewe kama mshirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishakubaliana na hilo, Na ukatii, mema ya nchi yanakusubiri. Na automatically kama mbingu zimefunguka zikaachilia baraka za duniani, maanake mbingu huko inakusubiri. Sema amina kubwa.
Amen.
Haina mashaka na wewe, ndio maana imeachilia baraka. Yaani Mungu anajifunua kwako hapa duniani, maana yake mbingu zinakutambua. Amen.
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 Mbingu zinakutambua. Na kama mbingu inakutambua, maana yake zitaachilia baraka, taachilia uzima, taachilia ulinzi, taachilia amani, taachilia ulinzi kwa watoto, kazini kwako. Hivyo mbingu zinaachilia. Sasa kama mbingu zimekutambua mpaka zinaachilia hayo yote, manake mbingu hiyo inakusubiri, haina mashaka na wewe, ila wanataka kwanza hapa duniani ufaidi ule virojorojo, ule vitu ambavyo Mungu amekuahidia kula. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule kitu unachotaka wewe, sio unakula kitu kwa sababu ndicho kilichopatikana. Amen. Yaani kula matembele kwa sababu umependa kula matembele, lakini sio unakula matembele kwa sababu hakuna mboga nyingine. Naongea na mtu.
Ndio.
Yaani hivi, ule kile unachotaka, manake ukikitaka una uwezo wa kukipata. How comes? Manake baraka za Mungu zi juu yako, na hizo baraka za Mungu zikiwa juu yako, manake wewe unasema tunataka kitu fulani. Amen.
Amen.
Next time mimi nitakufundisha, kwa sababu huu ni mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 8 umeshaisha, tunaingia mwezi wa 9. Nitakuja, yani mwezi wa 9 nikija na fundisho somo jingine, ninataka kukwambia hivi, tunatakiwa tuenende kama Bwana wetu alivyoenenda. Sawa?
Amen.
Bwana wetu alikuwa anafanya kazi kabla, yani achana na huduma hizi za kiroho, kabla hajafikia umri ule wa miaka 30 alipoanza kazi ya huduma, alifanya kazi pamoja na baba yake, kazi za mikono, alifanya kazi za useremala akazalisha. Amen. Kwa hiyo nitataka nijue ni watu wangapi mpaka mwezi wa 9 umefika hajaandaa shamba, hawana shamba, au hana mpango wa kulima, tutagombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kukaa na watu ambao mwisho wa siku, yani neno la Mungu litakuwa linatenda kazi wapi? Manake Mungu anatafuta watu wanaofanya kazi kwa mikono yao ili awabariki. Alafu akimwangalia mtoto wa mji wa makimbilio anayefanya kazi kwa mikono na kwa juhudi, hamuoni. Anategemea tu aletewe, anategemea tu apewe, anategemea tu afanyeje, anategemea tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi za mikono yako, kama unafanya kazi za mikono yako ya ndani, kazi za ndani unafanya kwa uaminifu kiasi kwamba zinaleta ile furaha ya kwa mwenzako, inamfanya mpaka hata baraka zingine huko zinafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anazileta nyumbani, mnazifurahia zote wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na shamba. Na nasema hivi, sio umri, sio ombi, lazima utafute shamba ulime, utafute shamba ulime.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui kulima, utaniambia unataka unafanya nini ili tuombee hiyo kazi ya mikono yako.
Amen.
Kama ni biashara unayo, sawa, tutaiombea hiyo biashara, ni kazi ya mikono yako. Kama ni haulimi lakini unafuga, uniambie ili niombee hiyo mifugo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu yeye anajaribu kufafanua, yani anajaribu kufafanua jinsi ambavyo mtu kama mtu anatakiwa ajue nafasi yake.
Na nafasi ya sisi zote, bila kujali askofu, bila kujali nani, bila kujali mchungaji, bila kujali mzee wa kanisa, nafasi kubwa ya kila mtu ni kukubali neno la Mungu na kulitii na kuingia katika kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Tito 11 na 12. Hebu nisomee hapo mwanangu.
Waraka wa Tito sura ya kwanza.
Sura ya pili mstari wa 11 na 12.
Waraka wa Tito sura ya pili mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Neema ya Mungu imefunuliwa kwako, ikafunuliwa kwangu, tukakubaliana kumpa Yesu maisha yetu. Si ndivyo ilivyokuwa?
Ndiyo.
Twende.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
Nayo yatufundisha kukataa ubaya. Ulipomkubali Yesu, automatically hiyo neema ikifunuliwa kwako lazima ukatae ubaya. Na hii ndio kitu kinachokufanya wewe wakati mwingine unapokosea unasikia kuna kitu kabisa kinakuambia hapana mwanangu, wewe umeokoka, hii sio sehemu yako, hii sio halali yako. Hiyo neema ndio inayoongea ndani ya moyo wako, inakufanya wewe ukatae ubaya.
na tamaa za kidunia,
Na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa.
na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa.
Neema ya Mungu ikifunuliwa kwako itakufundisha kukataa mabaya, itakufundisha kukataa tamaa za kidunia. Unajua asilimia kubwa nimekuja kugundua hivi, watu wengi maisha yamewashinda si kwa sababu Mungu hakuwapa chochote, isipokuwa tamaa zao zimewafanya kile kidogo alichopewa kikasambaratika, hakikufanyiwa maendeleo yoyote kwa sababu alikuwa na tamaa. Jamani, unapozungumza tamaa, sio tamaa tu ya usinzi, sio tamaa ya nini ya Roma, ya. Chochote unachokitamani kukifanya na ukakifanya kupita kiasi, hiyo ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka nyumbani, umekula ugali na samaki wako na au dagaa zako au maharage yako, umekula umeshiba. Alafu umetoka nyumbani ukiwa umeshiba hivyo hivyo, sijui ndio ulikuwa unakuja kanisani, sijui ndio ulikuwa unaenda kwa rafiki yako, ukafika mahali ukakuta wamama wanakaanga kuku na ndizi wamekaanga hapo. Kakaanza kutoa mate, kakaanza kutoa mate, kakaanza kutoa mate. Ukajisogeza pale, ukakaa kwenye kibenchi, ukamwambia hebu hii bei gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akapoteza shilingi 1500 kwa sababu ya tamaa ya kuku na ndizi wa kukaanga, wakati akiwa amefanyaje?
Ameshiba.
Ameshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au anatembea hivi, yaani sando hii, sando hii, sendo sijui sendo sijui sando sijui sendo, hii iko vizuri, anazo nyumbani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tamaa, alikuwa na shilingi 10,000 alishapewa kwa ajili ya matumizi, amechomoa hapo shilingi 7,000, 5,000, amefanyaje? Amenunua sendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe isiwe, baada ya siku moja ataomba nyingine, kama alikuwa ameipata kwa baba ataomba nyingine. Sasa baba badala engekuwa na akiba ili aweze kufanya kitu kinachoonekana, yamkini alikuwa na malengo kwamba at least mwaka huu nikusanye 10,000 10, 20 20 ninunue kiwanja. Hawezi kununua tena, kwa sababu kila akijitahidi wewe unachomoa hapo unanunua sendo, kila akijitahidi wewe unachomoa hapo unanunua sendo, kila unanunua kuku na nyama. Yaani miaka inaenda, siku zinatembea. Mwanangu, ngoja nikwambie, ulivyokuwa jana, jana ulivyokuwa sio ulivyo leo. Sio, unanielewa? Kama ni kamba, wanani wanajua wale watu wa mashindano ya mbio, Huwa kuna kamba inakaga mwisho wa safari, si ndio?
Ndio.
Unakimbia, ukifika pale ukishika, maana yake umefanyaje? Kama ndio ulikuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, whatever, lakini ndio umemaliza nini? Safari. Umeelewa vizuri? Sasa nikwambie wewe kijana mdogo, wewe mtoto, wewe kaka, wewe mama, wewe, sio ulivyokuwa jana, sio ulivyo leo. Yaani nataka nikwambie hivi, huwa kuna vipimo, na kuna vipimo kabisa vya kitaalamu ambapo kama ungepata bahati mtu akakuwekea hicho kipimo, alafu akakufunulia sura yako ilivyokuwa jana na ilivyo leo, yani ni vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unazidi kuisha mwanangu, usifikiri yani ulivyokuwa jana, unazidi kuelekea kwenye mwisho. Yaani unazidi kuelekea kwenye mwisho. Wewe unatafuna kuku na nani tu, hujajenga, hujanunua kiwanja, huna hata kashamba, huna hata nini. Wewe unakazana tu na tumbo hilo mama yangu, itafika kipindi lenyewe linagoma. Yaani hata ukimwambia kula nyama, daktari ameniambia nisile nyama. Yaani unakuja kuambia usile nyama wakati umeshafilisika na siku za kuishi zimeisha. Hujajenga, huna shamba, huna baskeli, huna hata bodaboda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuenende kama yalivyo ulivyo wajibu wetu kwa Mungu. Kama Mungu anatuambia yani tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi kweli. Maana hii neema inatufundisha kuwa na kiasi, kuishi maisha ya utauwa, maisha ya haki. Neema inatufundisha automatically. Na hii neema ili kufundishe lazima ukubaliane na kulisikia nini neno. Maana yani imani chanzo chake ni kusikia. Na unaposikia ni kupitia neno hili tunalokupa. Ukishaamini kwamba hivi kwa nini mimi najisumbua tu? Hizi ni tamaa tu. Hata usipokula ufi. Kwani hatufungage mpaka siku ngapi tunakufaga? Sasa kwa nini uone kwamba yani hii ngoja niongezee pale kwenye ubwabwa, hii kuku ngoja niongezee pale kwenye ubwabwa. Umekunywa soda asubuhi, jioni ngoja niongezee nyingine. Yani wanangu, mimi nataka nikwambie hivi, wakati mwingine tunafika mahali tunacheka, lakini that is a real situation ya maisha tunayoishi na ambayo yanatupeleka kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unafanya hivyo, ni mama au ni baba, una watoto hata chekechea hawajaanza. Wewe unaona haya maisha yatakuwaga hivyo hivyo. Tusubiri kwanza wakanyage chekechea, wakanyage darasa la kwanza, wakanyage form 4, form 1, wakanyage form 5. Wewe hata wazo la kusema ngoja ninunue tena sendo halipo, hata wazo la kusema ngoja ninunue tena hata kapamba fulani nitoke nacho haipo. Na kama utataka kufanya hivyo, maana yake watoto wako wasisome. Sasa maisha yetu tunatakiwa tuanze kuyajifunza leo. Amen.
Amen.
Tunatakiwa tuanze kujifunza leo. Na kanisa la Mji wa Makimbilio, kazi yangu mimi ni kukulisha wewe kwa ufahamu na maarifa. Haya mambo yajue, si kwamba yakupe faida kwenda mbinguni. Mimi sikuhubiri habari ya kwenda mbinguni. Mimi najua mbinguni utaenda tu kama utafanya haya ninayokuambia.
Amen.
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 Najua utaenda tu. Sio kama miaka yote sisi tunapokea injili tunaambia Yesu anarudi kesho. Kwa hiyo kama Yesu anarudi kesho, eti usilime wala usipande. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu, yani Mungu ni Mungu wa maongeo. Unajua maongeo maana yake nini? Maongeo maana yake nini? Mungu ni Mungu wa maongezeko.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Yaani Mungu ni Mungu wa maongezeko, na sisi tumewekwa ili tuongezeke. Nendeni mkaongezeke. Watu, yani Mungu anavyosema hivi, mkazae na kuongezeka. Watu wanawaza watoto tu, lakini hawawazi kuongezeka kwa kujenga majumba, hawawazi kuongezeka kwa kupanua mashamba, hawawazi kuongezeka kwa hivyo, hawawazi hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maongezeko. Amen.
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 Na mpaka kesho anaongezeka. Wakati sisi tunafungua ile kanisa hapa, kanisa miaka hiyo, kanisa hili, kulikuwa kuna kanisa la hili hapa, kulikuwa kuna kanisa la Pentecoste na pale Relini, makanisa matatu ya kiroho. Nazungumzia makanisa ya kiroho. Umeelewa? Mungu mwenyewe anaongezeka kila siku. Kila siku Mungu anaongezeka. Katika kazi zake Mungu anaongezeka. Wewe hutaki kuongezeka. Manake wewe sio mtoto wa Mungu. Manake kama babako anaongezeka na wewe hutaki kuongezeka. Sasa wewe ni mtoto wa kambo basi. Babako huyu tunayemtumikia anayeongezekaga sio babako. Wewe una baba mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mungu wetu huwa anaongezeka na sisi tunatakiwa tuongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mtu unabahatika umekuwa na kashamba eka moja, unasema ndio muujiza huu. Yaani miaka nenda rudi kishamba hicho hicho. Mungu wako ni Mungu wa maongeo. Mungu anaongezeka. Amen. Unajua kuna vitu vingine nikikwambia hapo unaweza kaona mchungaji muongo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa wote, lakini mimi nimekuja hii Kilombero sina hata robo eka ya shamba. Sio, unanielewa? Lakini nikikwambia hivi, ili bonde ili bonde ili na eka 105. Ukienda Mbenja na eka 100. Ukienda hii njia ya Kilosa hii na eka 122. Do you believe? Unaweza kuamini? Sio nimepewa bure. Maongezeko, maongezeko. Mtu anakuzia na kazi siku mbili unamsukuma na mwingine. Mtu unamsukuma na mwingine. Unaongezeka, ndio kanuni ya Mungu. Lakini tunaishi maisha kama ya mtu wa kawaida. Lakini mtu mwenye kuona kwamba yani umefika duniani, umefika. Kama siku moja nikwambia kuna jamaa mmoja akaona anajenga majumba na hela na nini, akasema hivi mi siwezi kufilisika. Mi siwezi kufilisika. Nikamwambia wewe unachokiongea ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi ilivyo navyo ndio mpango wa Mungu kwamba dunia iongezeke. Wewe utaondoka utaviacha vimeongezeka. Sasa kama wewe unaondoka peke yako na kajeneza tu na kasuti kamoja na kiatu kimoja na kajeneza hata kama litakuwa la milioni 10. Lakini si ndio umeshafilisika? Umeacha vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wanangu, ngoja nikwambie, hii miili hii ukiendekeza utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kanunua kiatu na kivaa mpaka kichakae ndo ninunue kingine. Lakini na frame 31 ruai. Frame. Sio kwamba sina akili. Nataka niongeze kwa sababu Mungu wangu nilionaye ni Mungu wa maongeo. Na kwa sababu ninaongeza ndio maana unaniona sina kitu. Sina kitu. Kwa sababu kila nikipata naongeza. Na nitaongeza mpaka ninapoondoka, alafu nawaachia watu. Wakishinda kuongeza, wakiuza,
Amen.
wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuenende kama ulivyo wajibu wetu kwa nani?
Bwana.
Kama umempa Yesu maisha yako, lazima ukubali kuenenda kama yeye alivyoenenda. Amen. Na yeye ameenendaje? Amekwambia hivi, nakupa wewe mchungaji. Huyu mchungaji atakufundisha, atakulisha kwa ufahamu na kwa maarifa. Ukitumia huo ufahamu vizuri, na wewe utaongezeka. Kama Mungu wako aongezekavyo, na wewe utaongezeka. Ukitumia hayo maarifa ambayo Mungu anakufundisha, na wewe utafanyaje? Utaongezeka. Lakini kubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu nimemgusa maisha yake, anakuonyesha njia. Tumesoma hapo kwamba anakuonyesha njia ikupasayo kufanyaje?
Anakuonyesha njia ikupasayo kuenenda au kupitia. Hakuonyeshi kwa kidole, anakuonyesha kwa neno lake. Sasa kama Mungu amekuonyesha kwamba kumbe hapa nilikuwa nachemka, au hapa nitakiwa niende hivi, hapa nilikuwa nakosea, maana yake anakuelekeza kuenenda kama yeye anavyotaka, na malengo yake ni wewe ufanyeje? Ufanikiwe sana na ustawi sana. Ndio maana nakwambia neno langu, neno hili, neno langu lisiondoke kamwe kinywani mwako.
Sana.
Litafakari neno langu usiku na mchana, ndivyo utakavyofanikiwa sana na kustawi sana. Amen.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maongeo. Yaani ukiona unapiga mark time ujue Mungu wa maongeo bado hajakaa kwako. We, Yesu aliacha kanisa pale Yerusalemu. Si ndio? Aliwaacha pale tena wamejifungia ndani. Watumishi wa Mungu wamejifungia ndani. Hawajui waende wapi. Akasema sasa hawa. Lakini yeye ndo aliwaambia msiondoke hapa. Najua ile nguvu ya maongeo bado hamjaipokea. Ile nguvu ya maongeo, yani ile nguvu ya ongezeko bado hamjaipokea. Kaeni hapa kwanza, msiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka itakapoajilia juu yenu nguvu ya maongeo, nguvu ya ongezeko itakapowajia. Wakakaa pale, Mungu Yesu akawatokea kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nguvu ikashuka ndani mwao, nguvu ya ongezeko ikashuka ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kujisikia kuhubiri, wakaanza kujisikia kumtangaza Yesu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu alishawaambia hivi, ninyi mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho.
Amen. Wa nchi.
Sasa wakapokea nguvu. Unasikia mwanangu? Wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu wakakaa tu pale Yerusalemu. Hawataki kuongezeka. Hawataki kwenda Uyahudi, Samaria na hata mwisho nchi. Hakutaka. Akasema ninyi mnanijua sawa sawa, ninyi mnanijua sawa sawa. Yaani ninyi mnataka kunifanya kwamba mimi ni Mungu nisiongezeka. Sasa sikiliza. Kaingiza maroho kwa watu wa dini. Kwanza kamuingizia roho ya kukosa hekima Stefano, akamuingizia roho ya kukosa hekima. Akamfanya Stefano yani azungumze lugha za kufuru mbele ya Wayahudi ambao yani ukitaka Myahudi akumalize kwa mawe ni ukufuru imani yao. Stefano akazungumza maneno ya kukufuru. Kilichotokea, piga mawe, piga mawe, piga mawe. Pamoja na kwamba Mungu alimuonyesha, mwanangu, wewe huku unakokuja si unakuona ni kuzuri tu, hamna shida, lakini wewe umekataa kula mema ya nchi kwa sababu umekosa nini? Hekima. Wewe njoo tu, si unaona kuzuri sana. Stefano akasema, Mungu wasamee hawa hawajui watendalo. Badala ya kumwambia Mungu nisamee mimi maana sikujua lililotenda. Bwana Yesu asifiwe. Piga mawe. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba hivi, wale wanafunzi wengine, wale mitume wengine waogope kukaa pale, watawanyike, wakaongeze makanisa, wapeleke makanisa ya Uyahudi, wapeleke makanisa, wakafungue makanisa Samaria, wakafungue makanisa mwisho wa nchi, wakafungue makanisa mji wa makimbilio Ruaha EAGT. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu alivyoongezeka, yani ndivyo alivyoongezeka. Sasa hatuongezeki tu kwenye masuala ya kanisa, tunaongezeka kwenye masuala ya familia, naongezeka kwenye masuala ya uchumi, naongezeka kwenye masuala ya ufahamu na maarifa, naongezeka kwenye masuala ya utendaji wa kazi, unaongezeka. Na kushangaa sana mwanangu ulioko hapa, labda una degree au una certificate umekaa nao miaka 10. Yaani wewe Mungu yule wa maongeo hajakaa ndani yako. Siku hizi kuna shida ya kusoma mwanangu, unasoma online tu. Unasoma online, unatoka certificate una diploma, degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, master degree. Nini? Nini shida? Kwa sababu roho wa maongeo hajaingia ndani mwako sawa sawa. Na ndio maana leo Roho Mtakatifu anakuambia hivi, Mungu ni Mungu wa maongezeko.
Unatakiwa uongezeke. Hata kama ulikuwa unapikaga vitumbua, mama yangu, ulikuwa unapikaga vitumbua 20, unatakiwa uongezeke, vitoke 20 viende mpaka maelfu. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Ukiona uongezeke unazidi kupungua, manake yule Mungu akae ndani yetu, atendaye kazi ndani yetu, hayupo kwako. Umemwekea nini? Beria, umemwekea beria, umemzuilia asifanye kazi. Lakini kiukweli ni kwamba Mungu anakaa ndani yetu, anatenda kazi pamoja na sisi. Yaani Mungu afanye kazi yeye kama yeye, lazima aingie kwako, alafu anafanya kazi pamoja na wewe. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani. Kutaka kwako, kutenda kwako ni kwa kusudi jema la nani? Yaani ukijisikia kupika vitumbua na ukajisikia msukumo kupika vitumbua, kutaka kwako kupika vitumbua, nataka nikwambie hivi, sio wewe. Yule Mungu akae ndani yako ndiye ambaye anakulazimisha kupika vitumbua. Kwa sababu katika mazingira ya kupika vitumbua unazidi kufanya dunia yake iongezeke. Kuna watu hawana nafasi ya kupika vitumbua, wanatakiwa wale vitumbua vya watu waende kazini wakazalishe. Sasa wewe umeandaliwa kupika vitumbua, na ile hali ya kujisikia kukanga miogo sijui kufanyaje, sio wewe. Biblia inasema ni yule Mungu atendaye kazi ndani yako, kutaka kwako na kutenda kwako ni kwa kusudi la nani? Yaani unafikiri unauza yebo, ni wewe umependa. Unauza kuku na unauza soda, ni wewe umependa. Wewe unashona nguo, ni wewe umependa. Unafanya biashara fulani, haujapenda wewe. Yaani wale kule duniani wasiomjua Mungu. Mimi siongea habari zao. Lakini naongea na wewe ambaye Mungu anasema kabisa hivi. Yaani Mungu anatenda kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa kusudi lake. Tena sio kusudi lake tu, kusudi jema. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo usije ukajisikia msukumo fulani wa kufanya kitu ukafikiri ni wewe. Mungu akae ndani yako ndiye anayetaka ufanye. Sasa usipofanya, yani hasara yake ni kubwa. Mimi nishawahi kukushuhudia hapa. Mungu amesema, ametia mzigo wa kufanya kitu mpaka leo bado, pamoja na kunisamea, lakini mpaka leo yani sijapata kile ambacho Mungu yeye mwenyewe alikusudia. Kwa hiyo usije ukadharau kitu unachokisikia ndani yako wewe unayetuliaga mbele za Mungu, lakini sio unarukaruka tu. Wewe ambaye unamjua Mungu na unamwamini Mungu, ukasikia msukumo wa kitu ukafikiri ni wewe. Mungu anasema, Mungu anatenda kazi ndani yako, kutaka kwako, kutenda kwako ni kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwanangu, lazima ule mema ya nchi. Lazima. Wala sio ombi, wala Mungu. Yani Mungu hana upendeleo. Anataka ule mema ya nchi. Wewe kazi yako kubali na kutii yale unayofundishwa. Usiruke, usichane karatasi nyingine kwenye Biblia. Usiruke maandiko ukasema ili mimi ili alinifai. Humo ndimo mwenye uzima wako. Humo ndimo mwenye majawabu yako ya kuishi na kula mema ya nchi. Ndio mwenye jawabu hapo. Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Amen.
Ngoja nikusomee hadithi yako haraka haraka, alafu uone watu ambao yani wanachukuliaga vitu kawaida tu. Wakati watumishi wa Mungu tunaongea, watumishi wa Mungu tunaachilia vitu, wewe unavipuuza. Sikiliza huyu mtu anaitwa Naaman. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8, 10 na 11 pale anasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, Enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika. Unaona? Wakati mwingine hata hapa kuna watu wamekasirika. Wakati mimi naongea neno la Mungu na hilo neno litamtoa kwenye shida yake, kuna watu wamekasirika. Believe or not, kuna watu wanakukasirikia. Kwa nini mchungaji anaongea kitu kama hicho? Wakati ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa akakasirika eti kwa sababu ameambiwa akajichovye katika mto Yordani. Anasema akakasirika, akaondoka, akasema, tazama nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yeye anataka kama atakavyo yeye, hataki kufanya kama neno la Mungu linavyotaka. Na hii ndio shida ya Wakristo wa leo. Tunataka tufanye tunavyotaka sisi, lakini hatutaki tufanye kama neno linavyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia toa zaka, kwa maana fungu la 10, wewe unatoa ili mradi mchungaji ajue kwamba unatoa zaka. Na mimi majina yote naandikaga tu pale, lakini anayejua kwamba ulitoa zaka kamili ni Mungu, sio mimi. Sio, unanielewa?
Amen.
Sasa inawezekana umemkasirikia Mungu, ukamwambia Mungu, mimi yote siwezi kutoa. Kwanza natoa nampa nani? Mbona mimi wewe sikuoni? Unaona sasa? Manake anataka muone Mungu kwa macho. Na ukimuona Mungu kwa macho, mwanangu, unazimika hapo hapo. Tunasema jana tulikuwa naye, jana tulikuwa naye. Tunapeleka. Ukimuona Mungu kwa macho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ameweka makuhani ili wateketeze sadaka zako, wateketeze. Zamani walikuwa wanazichoma moto kabisa. Sisi tunachomea moto humu. Kuna moto humu. Yaani wewe kasirika tu. Kama hata hutaki kutoa, wewe acha tu. Lakini mimi ninayetoa najua faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu wa maongeo akae ndani yangu kama tatii na kukubali yale anayoniagiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yani ni shida. Yani ni shida. Mtu asipokubali kumpenda Mungu, mtu asipokubali kumpenda Mungu, mema ya Mungu hayawezi kumjilia. Sasa naelewa?
Amen.
Yaani mpende Mungu ili mema ya Mungu yakujilie. Mungu hawezi kujifunua kwa mtu asiyempenda. Anajifunuaje kwako wakati wewe mwenyewe umpendi? Inawezekana jamani? Haiwezekani. Lazima ukubaliane na Mungu anachokuambia ili yeye ajifunue kwako. Kama ni baraka achilie, kama ni uzima achilie, kama ni uponyaji achilie, kwa sababu wewe umekubaliana naye. Sasa huyu jamaa akakasirika. Akasema mimi nilifikiri atakuja aweke mkono pale napoumwa ili nini. Wewe ndio unajua hivyo, lakini yeye anawasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niliwahi kukutana na issue kama hiyo kwa mshirika wangu mmoja. Niliwahi kukutana na issue kama hiyo. Akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi yani hali yangu sio nzuri, yani najisikia vibaya sana, naumwa. Sasa yeye akili yake na mawazo yake alitaka mchungaji atakaposikia mimi naumwa atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivi, kamata moyo. Nikamwambia kamata moyo. Nafanya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikafanya maombi nikamaliza. Lakini nimemwacha katika maswali mengi. Yaani ameona yale maombi niliyofanya hayana nini? Hayana maana. Anachokiona cha maana ni mimi kufika pale, sijui nimwekee mkono, sijui nini. Lakini imani nilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo Bwana ambayo sio. Akalalamika, sasa mchungaji, mbona hakuja, sina na nini? Alafu akajikuta amepata kausingizi, amelala. Alikuwa tumbo lilikuwa linamuuma, tumbo linauma.
Limekamata kweli kweli, yani anasema linakuja huku mgongoni linashuka mpaka yani. Sasa nikasema labda mimi nikija kwako nikubebe nikupeleke hospitali. Lakini kama ni swala la maombi, mimi naamini kwamba hapa hapa nilipo maombi yatakufikia. Si yeye anasema ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yake. Ulituma. Amen. Akalala usingizi. Amelala huko kwenye ndoto akaota kwamba nipo ninapambana na adui. Yaani ninamuombea, ninapiga mapepo yanatondoka, ninapiga huko na piga huko yanaondoka, piga. Yaani anakuja kuamka hata dalili ya kwamba alikuwa anaumwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kapiga simu. Mchungaji, naomba unisamee. Nini mwanangu? Naomba unisamee. Yaani analia kabisa. Yaani unajua kabisa analia kabisa. Nisamee mchungaji, nisamee. Nini mwanangu? Tena umezidiwa sana. Asema hapana mchungaji, hapa nilipo nimepona kabisa, lakini nimemkosea Mungu. Nini? Asema mchungaji, nilivyokupigia simu nikakwambia nilijua wewe ungelikuja, sasa ulivyoniomba, yani niliongea moyoni humu, niliongea vitu vya ajabu sana. Yaani mpaka nilisema mimi kama kanisa ndio hili, mimi siendi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mchungaji, nikashtukia tu nimepata usingizi, nimelala. Yaani nakuja kuamka mchungaji, sina hata dalili yoyote mahali panauma. Nikamwambia pole mwanangu, Mungu akurehemu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Sasa yani unamlazimisha kuhani wa Mungu afanye au nabii wa Mungu afanye kama unavyotaka wewe. Wakati kuhani wa Mungu au nabii wa Mungu sisi tunafunuliwaga, tunafunuliwa. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja alikuwa mbali naye, siku moja nimekumbuka ushuhuda huu. Akaniambia mchungaji, nikamuuliza mwanangu, vipi unaendelea? Ananiambia sasa nikamuuliza, sasa mwanangu sikiliza. Tafuta bando uweke kwenye simu yako. Tafuta bando uweke kwenye simu yako. Alafu baadaye ufungue WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikafungua WhatsApp pale, nikaweka kitufe cha kurekodi, nikaanza kuomba kwa jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi. Mtumishi wako naye kutumikia siku zote, nikikuita unaitika. Yaani maombi yalibubu, yani yalimwagika maombi ambayo mimi mwenyewe sijui yalitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba, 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 nikasema amen. Nikairusha yale maombi, nikamrushia yule dada. Bwana Yesu asifiwe. Alafu chini pale nikamwandikia, hayo maombi mwanangu yasikilize tu, yani sio kwamba kwa sasa hivi tu, muda wote utakapo nani fungua sikiliza, utakapo fungua sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yani yale maombi kupitia ile WhatsApp ilifanya muujiza ule ule ambao yule mtoto alikuwa anataka. Baada ya wiki hizi 3. Sasa hebu niambie, hata kama ningefanya kumuombea tu yeye siku ile moja, siku moja tu, labda bado shetani angekuwa anakimbia hivi, anazunguka tena anamrudia, anakimbia hivi, anazunguka anamrudia. Lakini nikamwambia hivi, hayo maombi ni kila siku. Yaani ukikumbuka tu, fungua, sikiliza. Kwa sauti, sio hivi. Weka loudspeaker, sikiliza. Amekuwa mwaminifu kusikiliza wiki 3, tatizo likapotea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vingine unafanya kwa kushuhudiwa na Mungu kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa ukianza kushindana na kuhani au nabii wa Mungu kwamba kwa nini ukufanya hivi? Mimi nilitegemea utafanya hivi, unamfukuza Mungu, unamfukuzia mbali. Unaona? Mpaka watu wakaingilia kati kwa Naaman wakaanza kumshauri, sasa wewe hata kama ingekwambia fanya hivi usingefanya tu. Kwani hata ukienda kufanya hivi, yani akaanza kubembelezwa. Maana yake nini? Maana yake ndo kama hivi leo tumekuhubiri hivi ukakataa, ukaja tena ukakutana na neno hivyo, siku nyingine ukakuta ni mtumishi wa Mungu nimemsimamisha hapo akafundisha vile vile. Yaani anazidi kusema na wewe mpaka siku utakayosema ah, basi kama yani mimi sasa nimeelewa. Ndo muujiza wako unafanyaje? Unakuja.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Naamani. Watu wamemshauri, watu wamemshauri, watu wamemshauri. Mwisho wa siku alivyokubali, muujiza ukafanyaje? Katokea. Yaani akalazimika kwenda kufanya kitu kile kile alichokataa kukifanya. Akaenda mto Yordani akajichovya mara ya kwanza, ya pili hamna kitu, ya tatu hamna kitu, ya nne hamna kitu, ya tano hamna kitu, ya sita hamna kitu, ya saba anaibuka hivi. Ngozi yake kama kitoto kichanga. Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani wanaofuatwaga ni wale wasio na imani kabisa. Amen.
Amen.
Na hasa mimi ninayechukua hatua kukufuata kwa ajili ya kukuombea, na mimi sina imani. Takuwa sina imani. Lakini what I believe ni kwamba chochote unachokitamka Mungu anasikia, na Mungu hana mipaka ya utendaji. Mungu hana mipaka ya utendaji. Ndio maana nasema mimi ni niko ambaye niko. Yaani wakati naomba hapa, Mungu yupo hapa. Wakati namuombea Komba pale, Mungu yuko pale na Komba. Hapa katikati ni juu yake yeye Mungu kujua, kwa sababu yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo.
Amen.
Yuko connection kama waya wa umeme.
Amen.
Kiangalia hapa hakuwaki. Lakini switch ile iliyowashwa kule imewasha pale, kawasha pale, kawasha pale, kawasha pale. Hapa katikati hatuoni huu moto umeendaje pale. Mungu ndivyo alivyo. Maombi yanakuja kwako na yanatenda kazi kulingana na imani ya mtu anayekuombea na wewe ulioridhika. Sisi tuko pamoja.
Amen.
Ukimwambia mtumishi wa Mungu, naomba uniombee nina tatizo, naomba uniombee sasa hivi nina tatizo. Hiyo ndio imani inatakiwa. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Mungu anatenda kazi ndani yetu. Kile ninachokitamka natamka pamoja na Mungu. Kusudi langu mimi ni yule mtu nayemwombea apone, na lile kusudi langu mimi ndio kusudi la Mungu. Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama umenielewa mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Lakini mwanangu, natamani utoke katika hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa katika kumwamini Mungu katika neno lake. Kumwamini Mungu katika neno lake. Usiseme tu mimi namwamini Mungu wakati maneno yake mengi aliyokuagiza, sheria zake nyingi aliyokuagiza, hauziamini wala kuzikubali. Jitahidi kuhakikisha kila siku ya Mungu unaongeza sheria moja kwenye maisha yako ambayo ulikuwa huikubali. Uikubali sheria moja baada ya nyingine kuanzia leo, alafu uone ndani ya miezi 6 utakuwaje. Yaani utakuwa mtu wa ajabu. Utakuwa ukitamka linakuwa kama ulivyolitamka. Wala huwezi kubabaishwa, huwezi kubabaishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba usimame juu kama unampenda Yesu, shangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Hebu leta mama. Utuletee wimbo wa kuabudu hapo. Wimbo wa kuabudu safi kabisa unaofanana na haya ambayo Mungu amesema na sisi. Lengo na makusudi kwamba tuandae moyo ukae katika sehemu yake. Lengo yale ambayo Roho Mtakatifu ameachilia kwako uyatafakari, uyatafakari na hatimaye mwambie Mungu, nimekusikia, naomba unisaidie. Nahitaji kukaa katika sheria zako na kuzitenda na kuamini ya kwamba wewe neno lako ni wewe mwenyewe unasema na mimi. Mungu anasema na sisi kupitia neno lake. Karibu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Yes, Father God.
Ni Wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ndiyo Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe tu Bwana, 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 ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana, ni
ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana,
ni
wewe tu,
wewe Bwana,
wewe tu Bwana. Father, in the mighty name of
mfundishaji wetu ni wewe.
we magnify your name, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, because of your love. Come upon us, Holy Spirit. Bless each and every one amongst. Enda mbele za Mungu, mwambie Baba, ninakushukuru. Sante kwa neno lako la mchana wa leo. Jalie neema itokayo kwako Mungu, ukajifunue katika maisha haya ninayoishi, ili niweze kuzikubali na kuzitii sheria zako, e Mfalme.
Yesu,
Baba, niweze kupokea
Yesu,
baraka, niweze kula mema ya nchi.
Yesu,
E Mungu ishiye milele, waangalie watoto hawa walionyenyekea kwako Jehova, usiwaache wala kuwapungukia Mungu.
Yesu, oh
In the mighty name of Jesus, Father, magnify your name.
Yesu nisaidie neema.
Thank you because you love us.
Oh,
I stand against every demonic power, every evil spirit in the name of Jesus. I cast every demon.
nisaidie Bwana kuyatendea kazi.
I cast every demon in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Iko masiria
Holy Spirit, come upon us.
irisiriseria
Holy Spirit, come upon us. Name of Jesus, Ribo Santo, Ribo Santa, Ribo Sia, Karimasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa neno lako.
Sema asante Yesu kwa neno lako. Nimekusikia Yesu.
Nimekusikia Yesu, naomba unisaidie kusimama na kutenda yote ulioniambia katika neno lako mchana wa leo.
Naomba unisaidie kusimama na kutenda yote ulioniambia katika neno lako mchana wa leo. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, naomba neema yako Bwana ukaiachilie kwangu,
Naomba neema yako Bwana ukaiachilie kwangu. Neema ya maarifa na ufahamu, neema ya utendaji, neema ya maongeo, nikaongezeka katika kukujua wewe, nikaongezeka katika kazi zangu, katika biashara zangu, hekima yangu iongezeke, neema iongezeke, baraka ziongezeke, kwa kuwa wewe ni Mungu wa maongeo, Mungu ongezekae.
neema, maarifa na ufahamu, neema ya utendaji, neema ya maongeo, nikaongezeka katika kukujua wewe, nikaongezeka katika kazi zangu, katika biashara zangu, hekima yako iongezeke, neema iongezeke, baraka ziongezeke, kwa kuwa wewe ni Mungu wa maongeo, Mungu ongezekaye.
Katika jina la Yesu nisaidie Bwana.
Katika jina la Yesu, nisaidie Bwana.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen, amen, amen. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki sana. Amen.